Kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wengi waliookoka hawataki majira haya kwa sababu hawajamfuata Yesu kanisani, wanafuata jambo fulani. Kuna kitu walikuja kutafuta. Kwa hiyo majira yanapobadilika, yanapokuja wakati wa kupoteza, hawataki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kila jambo kwa majira yake.
Ndio.
Ukiona wakati wa furaha, Biblia inasema kuna kusudi lake chini ya mbingu. Ukiona wakati wa huzuni, Biblia inasema kuna kusudi lake chini ya mbingu.
Amina.
Ukiona wakati unapoteza, kuna kusudi lake chini ya mbingu. Kila jambo na majira yake. Sasa tunataka kumfanya Yesu ni wa majira fulani tu. Bwana sasa.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Yesu ni wa majira fulani tu. Nikiomba mkate ninapata. Nikiomba ninapata. Nikifanya hivi ninapata. Ikija tu kwamba nikiomba sipati, ni wakati wa kupoteza. Ghafla watu wanatoka kanisani. Ghafla watu wanaacha maombi. Bwana sasa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ghafla watu wanaacha kwenda kumwabudu Mungu tena. Hapa hakuna upako tena, nguvu za Mungu hazipo tena, bila kujua kwamba kuna majira, na majira yakifunguliwa, yale majira yakishaachiliwa, lazima ujue yameachiliwa na Mungu na utapitia hata ungekuwa unaomba kiasi gani.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kinachowafanya watu wengi watangetange ni kwa sababu wameshindwa kujua kwamba Mungu ana majira. Haiwezekani kuwa kiangazi, haiwezekani kuwa masika, haiwezekani kuwa wakati wa kucheka. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati tunapanda na itafika wakati utavuna. Sasa wakati wa kupanda sio sawa na wakati wa kuvuna. Wakati wa kupanda kuna machungu yake na maumivu yake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kutupa sio sawa na wakati wa kukusanya. Wakati wa kulia sio sawa na wakati wa furaha. Tatizo kubwa ni namna tunaweza kumanage majira. Haya majira watu wa Mungu wanayapitia. Na ukisoma wote kwenye Biblia mpaka huyu aliandika, huyu Sulemani amepita kwenye majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hili tatizo liliwapata wana Israeli. Walifikiri vile walivyotoka Misri na vile ambavyo waliona nguvu za Mungu ndivyo itakavyokuwa kila siku. Na walijua ule mkono wa Mungu ungeweza kuwafanyia vitu ambavyo hata wakiwa porini kule, wakiwa wanaenda njiani, hawataona shida tena. Bwana sasa, hawakujua kwamba kuna majira mbele yao watapitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana sasa, na hapo ndipo tunapompotezaga Yesu.
Amen.
Hapa ndipo tunapompoteza Yesu. Tunampoteza Yesu kabisa. Bwana sasa, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kile kitabu. Naomba tusome kitabu cha Hesabu 23. Uangalie. Sasa wakati wote macho yako yanatakiwa yamwangalie Yesu. Haijalishi unapita kwenye kiangazi, haijalishi unapita kwenye masika, macho yako yanatakiwa yamtazame Yesu.
Ndio.
Usio kakosea. Kanisani hatumfuati mtu.
Kabisa.
Kwenye maombi hatumfuati mtu. Tunamfuata Yesu. Na kama tunamfuata Yesu, maana yake yapobadilika milima moyoni mabahari, bado unatakiwa usitikisike. Bwana sasa, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni watu wachache sana wanaweza kumudu. Na imani ya mtu, ukitaka kujua kwamba huyu mtu kamfuata Yesu au kafuata kitu fulani mahali kanisani au kwenye maombi, cheki wakati wa mapito yake magumu, ndio utajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kile kitabu cha Hesabu 21, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo. Hebu sema watu wakafa moyo.
Watu wakafa.
Hebu sema watu wakafa moyo. Hebu sema watu wakafa moyo. Nataka urudie kwa sauti, sema watu wakafa moyo.
Watu wakafa moyo.
Kwa sababu ya ile njia. Kwa sababu ya ile njia. Kwa sababu ya ile njia. Njia uliyopitia watu wakafa moyo. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako unapenda urahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Swali wanamuuliza Mungu na Musa. Maana hapana chakula wala hapana maji, roho zetu zina kinai chakula hiki kidhaifu. Hebu sema chakula kidhaifu.
Chakula kidhaifu.
Hebu sema chakula kidhaifu.
Chakula kidhaifu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe. Watu wamezoea kula nyama, pilau. Haleluya.
Amen.
Wamezoea kula nyama choma. Akitaka asubuhi kupata sausage anapata. Akitaka kupata maziwa anapata. Akitaka kupata hiki anapata. Ghafla mambo yamebadilika. Mungu akapindua majira.
Uh-huh.
Mungu akabadili majira. Mungu akageuza utaratibu. Akasema, mwanangu, sasa umekula sausage sana na maziwa sana. Sasa nataka nikubadilishie angalau nione moyo wako. Bwana sasa Mungu akabadilisha kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni pagumu kweli kweli. Watu wengi kabisa wanamwacha Yesu pale ambapo wanawekwa kwenye kipimo, kwa sababu hapo ni kipimo. Mungu anataka kupima moyo wako kwamba wewe ni mwanangu, nimekupa. Ninapobadilisha nikaamua kuleta peji nyingine, utabaki hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ghafla hela benki zimeisha, ulikuwa na ng'ombe zimeisha, ulikuwa na mbuzi zimeisha, ulikuwa na hiki, kazi umefukuzwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, mbona naomba sana na fungu la 10 ninatoa, mbona hiki ninafanya? Mungu anataka kupima moyo. Haleluya.
Amen.
Kumbuka Biblia inasema hawa watu wakazimia moyo kwa sababu ya njia. Mungu anataka kuona moyo, kiwango cha moyo wako kumpenda Mungu. Je, ukoje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kujua kama mtu anakupenda isipokuwa amepita kwenye eneo gumu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana anasema rafiki mzuri utamjua wakati wa shida. Rafiki mzuri utamjua wakati wa
Washi.
anayempenda Yesu wa kweli utamjua wakati kanisa linapita, wakati unapita mahali fulani, ndio utajua huyu anampenda Yesu na huyu hampendi Yesu. Watu wamejaa kwenye maombi, wananena kwa lugha kanisani, wananena kwa lugha, lakini ngoja apite eneo gumu, kanisa anaacha tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na anaanza kutafuta sababu. Na anaweza kama na kanisa akasema mtumishi ana upako, upako umeisha hapa, akaenda mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Wanamnung'unikia Musa hapa, wanaweza kumlalamikia Musa.
Musa akasababisha matatizo. Wanaanza kuona Musa ndio kaleta shida. Shida yote wanayopitia ni Musa. Haleluya.
Amen.
Yule yule ambaye alipiga bahari ikagawanyika akapita. Yule yule ambaye alifanya ishara kupitia fimbo aliyopewa na Mungu, ishara zile 10. Yule yule ambaye aliwaambia Mungu amesema mwende kwa Wamisri wote mkadai fedha, dhahabu na kila kitu. Yule huyo aliyeongoza ghafla hafai, upako umeisha.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Upako umefanyaje? Umeisha. Bwana sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa, watu wanapata shida. Watu wote wanamgeukia Musa, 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 Musa. Wakasahau mifano waliokuwa wanapewa Misri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu, shida sio kusema nimeokoka. Tatizo ni namna gani unaweza kuilinda imani yako katika vipindi na majira utakayokutana nayo. Nani unayemtazama? Mbele yako kuna nani? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimweka Musa mbele, yakija majira utaona Musa ndo kaleta.